بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 24 min shahri Allah al-Muharram mwaka wa 1446، katika darsa ya risala Ithafu al-Ilf bitafsiri akhiri ayati surat al-Kahf لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma tafsir ya aya mwisho ya suratul Kahf. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Sema, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, naletewa wahi ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja, yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, basi mwenye kutarajia kukutana na Mola wake basi na atende vitendo vyema. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala simshirikishe yoyote katika ibada ya Mola wake. Leo biidhnillah tuzungumzia sehemu katika hii aya, faman kana yarju liqaa rabbih, basi mwenye kutarajia kukutana na Mola wake. Hii sehemu pekee yake tutaizungumzia leo insha Allah, kama alivyoeleza Sheikh katika hii risala. Qawluhu faman kana yarju liqaa rabbih, ay yakhafu alwuqufa baina yaday Allah. Suala la kuwa mwanadamu atakutana na Mola wake, hili jambo halina shaka, hata ukakanusha pia, imana ukamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kufa utakufa tu, huwezi kuishi milele. Kwa hakuna mtu aweza kuzuka akasema mimi siamini kama kuna kufa, watu watamcheka, sababu kufa utakufa. Ili jambo awe ni mu'min awe ni kafir, hakuna atakayeliepuka. Iko siku itafika kuwa ajali yake imefika, ni leo, ataondoka duniani kwa sababu yoyote ile, au hata bila sababu inayojulikana. Amelala, amekufa, lakini atakufa. Lakini sasa hapa tukizungumzia anayetarajia kukutana na Mola wake, maana yake nini? Si kukutana kokote tu, lakini yakhafu alwuqufa baina yaday Allah. Anayekusudiwa hapa ni yule anayeogopa kuwa iko siku atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana aamini kuna hisabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayudriku annahu sayub'athu wa annahu yalqa Allah, na adiriki kuwa iko siku atafufuliwa mbele ya Allah na atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu sayuhasibuhu ala a'malihi fi hadhihi alhayati ad-dunya, na aamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala Atamhesabu kwa amali zake alizozitenda katika maisha yake haya ya dunia. Man kana yudriku dhalika, kwa yule anayediriki hilo, anayefahamu hayo, wayaihi wayafhamuhu wayaqiluhu, falyaudda lihadha alliqa'i zadan walyaudda lisuali jawaba. Yule anayetarajia kuwa atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala na atamuhesabu kwa amali zake alizozifanya, atamuhesabia amali zake zote. Yule anayediriki hilo na kulifahamu, basi na aandae katika kukutana kwake huko na Mola wake, ajiandae na kile atakachokitanguliza mbele. Ametanguliza nini katika amali, na aandae jawabu la kila suali atakaloulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maswali mengi sana, na Allah subhanahu wa ta'ala akilizungumza hili jambo katika kitabu chake alizungumza kwa maneno ya kutisha sana, na yatosheleza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfahamisha Muislamu ule uzito wa kisimamo kama hiki. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna yeyote katika nyinyi isipokuwa Mola wake atazungumza naye moja kwa moja, baina yake yeye na Mola wake, hakuna mkalimani katikati, atazungumza na wewe moja kwa moja. Kwa kila mmoja ambaye aamini kuwa iko siku atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda, kila mmoja atakwenda peke yake siku ya kiyama. Na hapa ndio kukumbusha kuwa usijali watu, hakuna hata mtu mmoja. Wacha wale watu ambao ni maadui zako, babako mzazi na mamako hawatasimama na wewe siku hiyo. Wale watu ambao ni wakaribu na wewe zaidi, hakuna yeyote siku hiyo atasimama na wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe peke yako. Sasa wewe uliyekuwa ukijipendekeza pendekeza kwa watu huku duniani ili wakuridhie wale watu kama asi Allah subhanahu wa ta'ala, au ukazungumza kulingana na matamanio ya watu wanavyotaka, jua tu kuwa hawatakusaidia. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawa hawatakufaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anayeamini hilo kuwa atakutana na Mola wake na Mola wake atamuuliza maswali, basi na aandae majawabu juu ya yale maswala. Tena si majawabu tu, walil jawabi sawaba, na ajiandae yale majawabu yawe sawa, sababu kule huwezi kwenda kusema uongo. Ukianza tu kusema uongo kama watakavyokuwa washirikina na kufara, Allah subhanahu wa ta'ala sema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, ile midomo itafungwa, si huo ulimi wako ndio wadanganya, utafungwa. Watukallimuna aidihim, kisha viungo sasa vitazungumza, mikono, miguu itazungumza, ngozi ya mwanadamu itazungumza. Na baada ya kutoa ushahidi wa kweli wa kila kitu, kisha mdomo utafunguliwa aanze kusema, wasemaje? Ushahidi umeona. Atageukia viungo vyake na kuanza kulalamika, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, sisi ilikuwa tusema uongo ili tuwasalimishe nyinyi, nyinyi ndio mnkwenda kuzungumza dhidi yetu sisi wenyewe. Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay, aliyetufanya tuseme sisi na tutamke ni Allah ambaye ana uwezo wa kufanya chochote kitamke, subhanahu wa ta'ala.
Kwa kila kiungo cha mwanadamu kitasema, ni lazima lile jawabu liwe sawa. Qala sayusalu wa yaqifu baina yaday Allahi tabaraka wa taala, ataulizwa na atasimama mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli yule anayekumbuka kisimamo hiki, bila shaka matendo yake katika huu ulimwengu yatanyooka. Wallahi hakuna anayekuwa na imani na yaqini kuwa atasimama mbele ya Allah aweza kumdhulumu mtu ama aweza kumfanyia mwenzake jambo ovu. Atajichunga asimame katika mstari wa kisawasawa, ajua kuwa iko siku atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataulizwa kwa kila alichokifanya. Ikiwa na yaqini na hilo, basi kwa kweli matendo yake lazima yatanyoka, lazima. Haiwezekani kuwa mtu ana imani na yaqini kisawasawa juu ya hili jambo kisha akaingia kwenye uovu. Utakuta kuwa ile imani yake na yaqeen aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala yamuongoza katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya, faman kana yarju, ay ma'nahu yakhsha wa yakhaf. Yule anayetarajia, maana yake ni yule anayeogopa na anayeicha ile siku ambayo atasimama mbele ya Allah. Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala Ibn Taymiyyah akieleza hii aya, faman kana yarju liqa'a rabbi ay yu'ammilu ru'yata Allah yawm al-qiyama, anayetarajia kukutana kumuona kwa macho yake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Lianna almu'minina yarawna rabbahum yawm al-qiyama, kwa sababu waumini watamuona Mola wao mlezi siku ya kiyama. Wayatanaamuna biruyatihi subhanahu wa ta'ala, hapo imeandikwa sallallahu alaihi wasallam makosa. Wayatanaamuna biruyatihi subhanahu wa ta'ala a'zam mimma yatanaamuna bina'imi aljanna, na waumini watakuwa waneemeka na kufurahishwa sana na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya kufurahika kwao kule kuingia peponi na kupata starehe za peponi. Hakuna starehe itakayokuwa kubwa zaidi ya watu wa peponi kama kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh, yab'athu tabaraka wa ta'ala an-nasa yawm al-qiyamah wa yaqumuna bayna yaday rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua watu siku ya kiyama na watasimama mbele ya Mola mlezi wa walimwengu wote. Liujazi almuhsina biihsanihi walmusia biisaatihi, ili apate kumlipa yule mwema kwa wema wake na muovu kwa uovu wake. Wa hayhata an yusawi rabbul alamin baina muhsinin wa musii, ni jambo la mbali kabisa. Allah ana hikma, hasawazishi baina ya wema na waovu. Wa baina barrin wa fajirin, na baina ya mwema na muovu. Wa baina muti'in wa 'asin, na baina ya yule mtiifu na anayemuasi. Am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati kalmufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kalfujjar. Yani hivi watarajia Allah subhanahu wa ta'ala awafanye wale walioamini na kutenda mema kama waliofanya ufisadi katika hii ardhi, ama awajalie wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa na watu waovu? Fahadha la yakun, bal yunazzahu anhu ar-rabb tabaraka wa ta'ala, ili jambo haliwi, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutokana na jambo kama hili subhanahu wa ta'ala. Liyajzi alladhina asa'u bima amilu wayajzi alladhina ahsanu bilhusna.
Kwa wale waliofanya uovu katika huu ulimwengu watalipwa kwa uovu wao waliofanya. Pengine katika huu ulimwengu awe na njia ambazo ule uadilifu hauwezi kumfikia katika uadilifu wa kidunia. Pengine alikuwa labda ana cheo katika serikali, ana nguvu, akawa dhulumu watu, apora mali ya huyu, aiba ardhi ya huyu, amuua huyu, tukana huyu, kisha ameondoka duniani, hajakula malipo yake kwa ule uovu aliofanya. Basi jua kuwa hayajesha, mambo hayataishia hapa. Kesho kuna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kule muovu atalipwa kwa uovu wake na mwema atalipwa kwa wema wake. Fahadhi alayat ونظائرها في كتاب ربنا عز وجل فيها إيقاظ للقلوب وتبصرة للناس. Hizi aya hizi na mfano wake katika kitabu cha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kuna kuziamsha nyoyo na kuwafahamisha watu yale mambo mazito watakayokutana nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفيها تنبيه للغافل وتذكير للمؤمن وتبصير للجاهل. Na ndani ya aya kama hizi kuna kumtanabahisha yule aliyeghafilika, huenda labda akaamka. Sababu wakati mwingine mwanadamu huenda akawa katika ghafla, amejisahau, labda akikumbushwa atarudi nyuma. Na kuna ukumbusho kwa waumini na kuwajuza na kuwafahamisha wasojua. Kuna wengine pengine aishi tu katika ulimwengu hajui yale yaliyokuwa mbele yake. Mtu yuaishi tu, hajawahi kusikia chochote kuhusu haya pengine. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amjuza katika hilo. وفيها بيان لحقيقة عظيمة ينبغي أن تكون حاضرة في الذهن. Na ndani yake kuna ubainifu wa uhakika adhimu sana ambao daima yapasa uwe hadhir katika akili ya mwanadamu, daima uko kwenye akili yake. Kay la tamdhi bil insan sinunuhu wa ayamuhu wa awqatuhu fi ad-daya'i wal batil, ili mwanadamu yasije miaka yake ikapita, masiku yake yakapita, wakati wake ukapita, apoteza tu wakati wake na umri wake katika batil. فالإنسان لم يخلق للباطل ولم يوجد للعبث. Mwanadamu hakuumbwa kwa ajili ya upuuzi, hakuumbwa na kuletwa duniani kwa ajili ya mchezo. Na hivi ndivyo wanavyodhania kufaru. Aona yeye ameletwa hapa duniani aishi tu kama ng'ombe, mbuzi, ataishi, kifika siku yake ya kuondoka ataondoka, basi hakuna kitu. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hivyo ndivyo wanavyodhania, wanavyofikiria wale waliokufuru. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru, hatukuziumba mbingu na ardhi kwa ajili ya upuzi na mchezo. Hivyo ndivyo wanavyodhania wale waliokufuru. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mwadhania nyinyi tumewaumba kwa ajili ya mchezo tu, upuzi tu hivi hivi. Wa annakum ilayna la turja'un, na kuwa kwetu sisi hamtarudi. Hivi ndio mnavyodhania. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, Allah ametakasika kufanya jambo kama hilo, kuwa amewaumba waja wake kwa upuzi. La wallah, wacha mwanadamu kuwa ameumbwa kwa upuzi, hata mdudu pia haumbwi kwa upuzi. Hakuna kitu kilichoumbwa katika ulimwengu kimeumbwa ni upuzi, hakina faida, labda kwa asiyejua. Lakini wanaojua watakwambia huyu mdudu huyu, muona mdogo huyu, katika huu ulimwengu kazi yake ni fulani, kwa wale wenye kuelewa.
Sasa ikiwa mdudu ambaye hana hisabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ameumbwa kwa malengo, wewe uliyepewa akili ya kupambanua baina ya sawa na lisilokuwa sawa utakuwa umeletwa duniani kwa ajili ya mchezo. Sasa hivi ndivyo wanavyodhania wale waliokufuru. Rawa Ibn Abi Hatim عن رجل من آل سعيد بن العاص رحمه الله تعالى قال: كان آخر خطبة عمر بن عبد العزيز رحمه الله، خطبة ya mwisho aliyoitoa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz al-Umawi, na huyu aisabika katika miongoni mwa makhalifa waadilifu sana katika daulatul Umawiya, yani baada ya masahaba al-khulafa ar-rashidun walivyopita, akapita Muawiya radhiyallahu anhu wa ardhah. Hawa masahaba hakuna mfano wao katika uadilifu, yani kuanzia al-khulafa ar-rashidun na Muawiya radhiyallahu anhu wa ardhah. Sasa baada yao wale waliokuja baada yao, tukizungumzia daulatul Umawiya, familia ya Umayya, Bani Umayya, baada ya Muawiya radhiyallahu anhu ardha, anayesifika kwa uadilifu wa ajabu sana ni Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala. Lakini vile itakavyokuwa hakufikia katika daraja waliokuwa nayo kina Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Khattab, Uthman, Ali ibn Abi Talib, hajafikia hata daraja ya Muawiya radhiyallahu anhu wa ardha, wachilia mbali wale khulafa waliokuwa kabla yake. Lakini alikuwa mwadilifu sana. Katika uadilifu aliokuwa nao, naye alitawala kipindi cha miaka miwili peke yake. Wakati wa khilafa yake mpaka zaka zikakosa watu wa kupokea, namna alivyokuwa amewatosheleza Waislamu, maisha yalikuwa raha kabisa, mpaka walikuwa wakijiuliza ikiwa hii ndiyo hali ya huyu na ni tabi'i, ilikuwaje hali ya al-khulafa ar-rashidun, watu waliishi vipi? Na mmoja akasema, lau kama ungeliona wakati wa Muawiya sijui ungesema nini, namna walivyokuwa wakiishi na raha, viongozi wema, kwa sababu watu walikuwa wema, na kila watu walipobadilika na viongozi wao pia wakabadilika. Ndio waliletewa mfano wa Al-Hajjaj ibn Yusuf. Na katika maneno aliyozungumza Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah asema, law takhabathat al-umam fajaa kullu ummatin bikhabithiha, lau kama kila umma watasema kila mmoja alete muovu, sisi tuna watu waovu kweli kweli kuliko huyu, kisha kila umma ukaleta muovu wao, akasema huyu hapa mnaye mfano wake, asema wajina bil Hajjaj, na sisi ummati Muhammad tukawaletea Hajjaj tukawawekea pale, la ghalabnahum, tutawashinda wote kwa yule uovu waliokuwa nao Hajjaj, kwa kiua kweli kweli. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa zahid, na ukhalifa aliokuwa nao, lau kama utasikia yale maisha aliokuwa akiishi utashangaa sana. Zahid, tuweza kusema kuwa maisha yake kabla ya kuwa khalifa alikuwa akiishi katika maisha ya utajiri na nini. Alivyopewa khalifa akabadilika kabisa, kila alichokuwa nacho katika mali ya daula akaregesha. Katika kuogopa kutumia mali ya umma alifikia kiwango cha kuwa mtoto wake kuliletwa mafuta kwenye Baitul Mali, ikawa yule mwenye kutia yale mafuta kwenye vyupa, yale mafuta yamwagika. Basi yule anayemtizama na kumshughulikia mtoto wake akawa yale mafuta yanayomwagika ampaka kichwani mtoto wa khalifa, si amwagika. Akishangaa mkuta mtoto nywele zake zimekuwa mzuri, na wewe ufanyaje?
Sema ni yale mafuta yalikuwa akimwagika watu kimpaka kwenye kichwa chake, akamnyoa kipara, akamnyoa kipara kabisa. Ametumia mafuta ya daula huyo, si yangu, ni ya Waislamu. Sasa leo wapata watu wafanya maandamano eti ataka kiongozi kama huyo, umpate wapi? Nani aweza kuwa mfano wao? Nani? Sahihi. Mwatia dhiki tu viongozi wenu. Wacha Umar bin Abdul Aziz mfano, waweza kupata mtu sahihi eti ampinga kiongozi wake atakawe mfano wa Umar bin Khattab katika uadilifu. Wacha wako wewe. Uthman ibn Affan alikuwa hawezi kuwa mfano wa Umar. Wacha huyu wa leo Ali ibn Abi Talib hawezi kuwa mfano wa Umar. Yani kila aliyekuja baada ya Umar alikuwa chini yake katika daraja bila shaka. Sasa waje kutuambia leo sijui aitwa nani, sijui aitwa nani, maskini ya akhi, wataka kumtia dhiki tu bure. Aweza wapi kuwa na uadilifu aliokuwa nao Umar radhiallahu anhu? Yani wewe unataka kumsawazisha na Umar, wapi kwa wapi ya akhi? Aina thara min athuriya? Wewe uko kwenye mtanga huko, watu wako huko kwenye nyota kule, wapi kwa wapi? Alhasil, katika khutba ya mwisho ya Umar ibn Abdul Aziz, ile khutba yake ya mwisho, an hamida Allah wa athna alayhi, hamidi Allah na kukariri sifa zake na kumsifu Mola wake. Thumma qala, sikiliza maneno mazuri aliyosema, kisha akawaambia raia wake, amma ba'd fa innakum lam tukhlaqu abatha, hakika nyinyi hamkuumbwa kwa ajili ya mchezo. Walan tutraku sudan, na hamtawachwa hivi hivi mfanye mnavyotaka, hamuamrishi wala mkatazwi. Wa inna lakum ma'adan yanzilu Allahu fihi lilhukmi bainakum, na nyinyi mna ahadi mtarejea, kuna siku mtarudi, atashuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuja kuhukumu baina yenu. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuhukumu baina yenu. Wal fasli bainakum, kupitisha hukumu baina yenu. Fakhaba wa khasira man kharaja min rahmatillah, ameambulia patupu na kula khasara yule anayetoka nje ya rehma ya Allah. Wa hurima janna 'arduha as-samawati wal ard, akanyimwa pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, huyo amekula khasara. Alam ta'lamu annahu la ya'manu ghadan illa man hadhira al-yawma wa khafahu, je, hamjui nyinyi kuwa hata kaa na amani kesho isipokuwa yule aliyeishi na tahadhari na hofu hapa duniani? Wabaa nafidhan bibaqin wa qalilan bikathirin wa khawfan biamanin, akauza kile kinachoisha katika hii dunia kwa kile kitakachobakia milele, akauza kichache kwa kingi atakacholipwa mbele ya Allah, akauza hofu yake hapa duniani kwa ajili ya amani ya kesho. Hakuna atakayekusanyiwa katika huu ulimwengu hofu mara mbili. Aliyeishi na hofu hapa duniani ataishi na amani kesho mbele ya Allah, na anayeishi na amani hapa duniani kutokana na adhabu ya Allah, basi atakuwa na hofu kesho akhira. Watakaosalimika siku hiyo ni wale ambao waliishi na hofu hapa duniani, na ndiyo maana katika maneno mazuri watakaoyazungumza watu wa peponi wakishaingia peponi, watakuwa wakumbushana yale waliokuwa nayo huku duniani. Kunna fi ahlina mushfiqin, wakumbuka tulivyokuwa duniani na jamaa zetu tuna hofu kweli. Famanna Allahu alaina wa waqana adhab as-samum, Allah akatufadhili kwa ile hofu tuliokuwa nayo duniani, akatuweka mbali na adhabu ya moto.
Kwa wale walioishi na hofu hapa duniani ni kama wameinunua amani kwa ile hofu walioishi nayo, na kile walichokitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kichache wamekitoa kichache kwa ajili ya kupata kingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti watu wangelikuwa wajua. Ndio nasema kuna haja ya watu kukumbushwa, sababu wengine waweza kuwa katika ghafla. Wallahi, inawezekana mtu katika huu ulimwengu Allah amemsaidishia sana njia yake ya kujiandaa kwa ajili ya pepo, lakini habari yeye hana. Waweza kumwona mtu amefunguliwa katika dunia, ana uwezo na amepewa neema ya Uislamu, ajua yale mambo ambayo akiyafanya ile kheri yake ataipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hana moja zuri analolifikiria kulifanya kwa ajili ya kuliweka anapoondoka duniani ajiri yake ibakie kuendelea. Hata habari hiyo hana. Yeye anachokifikiria ni dunia tu, vipi ataizidisha mali yake, vipi basi. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Sasa anapofika kuwa amefariki, sasa ametiwa kaburini kule, ndio yuwatamani lau kama atarudi mali yake aipeleke kwenye kheri hii, kwenye kheri ile, afanye mema haya, afanye mema yale, lakini wakati ushaondoka, kwisha, khalas. Na shetani wakati mwingine aweza kumjilia mtu kama huyu, ukitoa utakuwa maskini. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Sasa wewe muamini nani? Sheitani huku akwambia ukitoa utakuwa fakiri wewe. Allah akuahidi kuwa ukitoa atakupa fadhila nyingi sana. Jiangalie mwenyewe, jiandae kwa ajili ya siku hiyo. Qala ala tarawna annakum min aslabil halikin, je, hamuoni kuwa nyinyi mwatoka katika maungo ya watu ambao washafariki, washaondoka duniani? Wasayakunu min ba'dikum albaqin, na watabakia wale ambao watakaokuja baada yenu. Mna watoto mliowazaa ndio watakaobakia, nyinyi mtaondoka. Hebu niwaulize hapa, nani aweza kuniambia hapa yomjua babu yake watano? Sema ukweli, wamjua? Wajua alikuwa ishi wapi? Wewe wafikiria yule babu yako watano kule nyuma alitarajia wewe utaishi, utakuwa leo hivi na utakuwa humjui? Watano tu, mimi sikwambii wa 10, watano tu, watano mbali, wanne basi. Wamjua wewe babu yako wanne, mbali na jina, pengine tena hilo jina basi likiwa limehifadhiwa, wamjua? Humjui eh? Na yeye pia hakujui, wala hakujua kama wewe utakuwa hapa, lakini si alipita katika ulimwengu. Basi hivyo hivyo ndio sisi tutakavyokuwa, hivyo hivyo ndio. Kama vile sisi sasa hivi tuwazungumza wao kuwa hakuna mtu awajua, basi na hivyo hivyo kuna watu watakuja kutuzungumzia sisi kuwa wewe wamjua babu yako wanne, ndio wewe sasa ushaondoka duniani, hakuna anayekujua. Kumbe hata si mbali sana, kizazi chako cha nne tu hakuna mtu yote anayekujua, hata mmoja. Wamjua babu yako fulani? Yupi huyo? Fulani simjui. Ni kweli simjui. Alikuwa yuko wapi? Wewe hujui alikuwa yuishi Uganda, alikuwa ishi Tanzania, fujo tu nililo nalo. Lakini ndivyo alivyo mwanadamu. Sasa hili hamlioni nyinyi kuwa mmetoka katika maungo ya watu ambao washakufa, washaondoka, hakuna anayewajua. Na nyinyi pia baada yenu itakuwa hivyo hivyo, hatta turadduna ila khairil warithin, mpaka mtarejeshwa nyote mmoja mmoja kwa mbora wa warithi, mbora subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye atakayebakia peke yake. Thumma innakum fi kulli yawmin tushayyi'una ghadiyan wa ra'ihan ila Allah azza wa jalla qad qada nahbahu wa inqada ajaluhu hatta tughayyibuhu fi sad'in min al-ardi. Kisha waambia hivi, kila siku mwasindikiza nyinyi asubuhi na jioni Mwamsindikiza mmoja katika wenzenu kila siku asubuhi na jioni, mwapeleka maiti mwenda kuzika. Washafariki wale, washamaliza siku zao za duniani, jambo lao lishaisha. Muende mpaka mkamtie katika mpasuko katika ardhi, yani kaburi, mwamtia pale ndani. Fi batni sad'i ghairi mumahadin wala muwassadin, katika tumbo la mpasuko, ni kaburi mle ndani ambalo halikutandikwa wala hamna mto pale ndani wa kulalia, yani mahali hapa kuandaliwa kabisa kama unavyoishi wewe katika hii dunia. Qad faraqa al-ahbab وباشر التراب وواجه الحساب مرتهن بعمله. Ashawawacha anaowapenda duniani, sasa ameingia mchangani moja kwa moja, amelala kwenye mchanga. Sasa hivi waweza kuambiwa kaa hapa nje, mimi nikae bwana kwenye chafua chafua nguo yako, sio? Ni kweli, sababu maisha ya dunia. Lakini pale uenda kulala mchangani, si kitandani. Tena ameelekea hisabu yake, amejiweka rehani katika amali zake. Sasa ikiwa ni kheri amesalimika, ni shari ameangamia. Ghaniyun amma taraka, ni mkwasi, ametosheleka na yale aliyoacha huku nyuma, manake hayatamsaidia chochote. Lau kama mtu ana dhahabu ana fedha kazi kwa nazo, zitamsaidia nini? Hazikusaidii kitu. Faqirun ila ma qaddama, lakini ni mhitaji wa yale matendo mema aliyoyatanguliza mbele. Kisha akasema fattaqullaha ibadallah qabla inqidai mawathiqihi wa nuzuli almaut bikum, basi mcheni Allah enyi waja wa Allah, kabla ya kufikiwa na mauti mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ja'ala tarafa ridaihi ala wajhi fabaka wa abka man hawlahu. Khalifa Umar bin Abdul Aziz akajifunika uso wake akalia sana, na wale waliokuwa wamehudhuria pale wakalia kwa maneno mazito aliyozungumza. Qala ash-shaykh wa idha adraka al-muslimu hadha al-amr واستحضره وأيقن أنه لم يخلق باطلا وأن الله تبارك وتعالى خلقه ليأمره وينهاه، فما الذي يجب عليه نحو ما أمره الله به ونحو ما نهاه الله عنه؟ Akishadiriki jambo hili Muislamu, akalihudhurisha katika moyo wake, akawa na yaqini kuwa hakuumbwa kwa ajili ya upuuzi na kuwa Allah tabaraka wa taala amemuumba na kumleta duniani ili amuamrishe na amkataze, basi kitu gani cha muwajibikia yeye juu ya maamrisho ya Allah na makatazo aliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio hapo ikaja falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Kaja kipande cha mwisho cha aya. Baada ya utangulizi huo Allah akamalizia na kusema, sasa ikiwa hilo una yaqini nalo, jiandae basi kwa ajili ya siku hiyo, jiandae kwa ajili ya ile siku utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutenda matendo mema. Na hiki kipengele cha mwisho inshallah tutakuja kukizungumzia biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja inshallah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. أسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.